Katika video hii tutaangazia shamirisho. Shamirisho ni nomino inayofuata kitenzi katika sentensi ambayo huwakilisha kitendwa au mtendwa au kitendewa au pia mtendewa. Kuna aina tatu za shamirisho: shamirisho kipozi na pia huitwa yambwatendwa. Aina nyingine ya shamirisho ni shamirisho kitendo au yambwatendewa au yambiwa. Na aina ya tatu ya shamirisho ni shamirisho ala au kitumizi. Tuangazie shamirisho kipozi au yambwatendewa au yambwatendwa. Kwa radhi. Shamirisho kipozi ni nomino ambayo hupokea kitendo au kuathiriwa na kitendo moja kwa moja, kwa kimombo direct object. Shamirisho kipozi huwa kitendwa au mtendwa. Kwa mfano, katika sentensi Musa amepika wali. Shamirisho kipozi katika sentensi hii ni wali. Nomino wali katika sentensi hii ni kitendwa au ni nomino ambayo inayoathiriwa na kitendo moja kwa moja. Tuangazie mfano wa pili. Mwanafunzi mtundu ameadhibiwa ni mwalimu. Katika sentensi hii kujua shamirisho kipozi au kitendwa au mtendwa, inafaa tujiulize swali, nani anayeadhibiwa? Na kwa hiyo anayeathiriwa na kitendo cha kuadhibiwa ni mwanafunzi mtundu. Kwa hivyo mwanafunzi mtundu ni shamirisho kipozi. Mfano mwingine, baba amenunua gari zuri. Katika sentensi hii shamirisho kipozi ni gari au gari zuri. Kwa nini? Ndio kitendwa au ndio nomino inayoathiriwa na kitendo moja kwa moja, na kitendo chenyewe ni kununua. Kinachonunuliwa ni gari. Mfano mwingine, mkulima analima shamba kubwa. Katika sentensi hii tutajiuliza ni nomino gani inayoathiriwa na kitendo moja kwa moja. Ni nomino gani ama ni nomino gani kinacholimwa ni nini? Na kwa hivyo shamirisho kipozi katika sentensi hii ni shamba kubwa. Mfano wa tano, shangazi alimkatia Musa miwa kwa kisu. Katika sentensi hii anayekatiwa miwa ni nani? Kunradhi, katika sentensi hii kinachokatwa ni nini? Kwa hivyo kitendo katika sentensi hii au nomino inayoathiriwa moja kwa moja na kitenzi ni miwa, kwani miwa ndio inayokatwa kwa niaba ya Musa au kwa ajili ya Musa. Kwa hivyo nomino miwa ndio shamirisho kipozi katika sentensi hii. Mfano mwingine, Alice alinunua saa nzuri. Katika sentensi hii kinachonunuliwa ni nini au kitendwa ni nini? Kwa hivyo kitendwa ni saa. Kwa hivyo shamirisho kipozi katika sentensi hii itakuwa ni saa nzuri. Haya basi tuangazie aina ya pili ya shamirisho katika video yetu, nayo ni shamirisho kitondo au yambwatendewa au yambiwa. Shamirisho kitondo ni nomino ambayo kitendo kinafanywa kwa ajili yake au kwa niaba yake. Ni muhimu utambue kuwa shamirisho kitondo huathiriwa na kitendo kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Kwa kimombo huweza kuwa indirect object. Kwa mfano, Musa alimpikia John wali. Katika sentensi hii, kitendo cha kupika wali kinafanywa kwa ajili ya John. Kwa hivyo, John ndio shamirisho kitondo katika sentensi hii. Mfano mwingine, Agnes amemwandikia Juma barua. Katika sentensi hii kujua shamirisho kitondo tutajiuliza swali, anayeandikiwa barua ni nani au barua inaandikwa kwa ajili ya nani? Kwa hivyo nomino Juma ndio itakuwa shamirisho kitondo katika sentensi hii. Mfano mwingine, Agnes ameandikiwa waraka na Juma. Shamirisho kitondo katika sentensi hii itakuwa Agnes, kwani Agnes ndiye anayeandikiwa waraka. Kitendo cha kuandika barua kinaandikwa au waraka unaandikwa kwa ajili ya Agnes. Mfano mwingine, baba amemnunulia mama gari zuri. Kitendo katika sentensi hii ni kununua, na kwa hiyo Gari linanunuliwa kwa ajili ya nani au kwa niaba ya nani? Gari linanunuliwa kwa ajili ya mama au kwa niaba ya mama. Kwa hivyo nomino mama katika sentensi hii ni shamirisho kitondo. Tuangazie aina ya tatu ya shamirisho. Aina ya tatu ya shamirisho ni shamirisho ala. Hii ni nomino ambayo hurejelea ala au kifaa kilichotumika kutekeleza kitendo. Ni muhimu utambue kuwa kihusishi kwa si sehemu ya shamirisho ala. Baadhi ya wanafunzi hudhani kihusishi kwa ni sehemu ya shamirisho ala, sivyo, haifai kwa hivyo. Basi tuangazie baadhi ya mifano. Mfano wa kwanza, Juma amemwandikia Agnes barua kwa kalamu. Kifaa kinachotumika kutekeleza hiki kitendo ni kalamu. Kwa hivyo neno kalamu ni shamirisho ala katika sentensi hii. Mfano mwingine, mama alilimia mahindi kwa panga. Kifaa kinachotumika kutekeleza kitendo cha kulima katika sentensi hii ni panga. Kwa hivyo nomino panga ni shamirisho ala katika sentensi hii. Mfano mwingine, mwalimu ametumia mjeledi kumwadhibu mwanafunzi mtundu. Kifaa kilichotumika kumwadhibu mwanafunzi mtundu katika sentensi hii ni mjeledi. Kwa hivyo nomino mjeledi ndio shamirisho ala katika sentensi hii. Mfano mwingine, nyumba yetu imejengwa kwa mawe. Kifaa kilichotumika kujenga nyumba yetu ni mawe. Kwa hivyo nomino mawe katika sentensi hii ni shamirisho ala.